Aslay baada ya jana kutangaza kuwa amekuwa signed na Rockstar, lakini pia kuonyesha studio yake mpya kabisa, vitu ambavyo vilifanya jana watu wampongeze sana. Sasa leo hii ameandika kwenye peji yake ya Instagram, na hii ni kama kuwahakikishia mashabiki zake kwamba wasiwe na wasiwasi, bado yuko vizuri na uhakika pengine ndoto zake zitatimia kama vile ambavyo alipanga. Sasa ameandika tu kwenye peji yake ya Instagram kwamba swala la muda mfupi tu kutimiza ndoto ninayoiota. Comments zimekuwa nyingi sana hapa. Kwa sababu gani? Wengi walidhani labda Aslay ndo kapotea, na kauli ya Diamond kipindi kile akisema kwamba kama Aslay angekuwa kwenye mkono wake, angekuwa WCB, basi anaamini kwamba asingekuwa hivi ambavyo alivyo sasa. Alizungumza vile kwa sababu Aslay alikuwa hafahamiki yuko wapi na kwa nini pengine hatoi muziki, amekaa kimya. Sasa hiki ambacho amekiandika hapa, mashabiki zake wengi ni kama wamepata moyo kuona kwamba bado kumbe inawezekana Aslay akarudi na kufanya vizuri kama ambavyo alikuwa anafanya zamani. Nitakusomea tu comments za haraka haraka hapa watu ambazo wameziweka hapa. Nimeona comment pia Beka Flavour ameweka tu moja ya kunyosha mikono juu. Huyu mwingine ameandika kama wametikisa mzinga wa nyuki walikuchukulia poa, mgawa riziki ni Mungu. Mwingine ameandika piga kazi, maneno ya Mondi yamekuvuruga, bado hujachelewa, you can join the team WCB. Huyu mwingine ameandika fundi. Mwingine amemwandikia leta Aslay mweupe. Mwingine ameandika the wait is almost over. Huyu mwingine ameandika itakuwa ndoto gani hiyo, nafikiria utatutangazia ujio wa harusi tu. Mwingine ameandika raundi hii mpaka mmoja ikufe. Mwingine ameandika Aslay bwana, hatujamaliza wanasimba. Mwingine ameandika mlete Aslay, mlete Aslay. Mwingine ameandika producer mlete Aslay, mlete mzungu. Huyu mwingine ameandika kiongozi tuoneshe kazi, achana na maneno ya watu ambayo yamekuwa yakikukatisha tamaa, najua walitaka upotee, ila welcome back brother. Huyu mwingine kamwandikia Mungu yupo na wewe kijana, usikate tamaa, bado tuna miss ngoma zako. Mwingine ameandika ni muda sasa Aslay wa kuonyesha kipaji ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, achana na maneno ya watu ambao wanaona kama usingeweza bila wao, leo hii wanaumbuka, kiko wapi sasa? Huyu mwingine ameandika hongera sana, niliona jana umeposti bonge moja la studio, nasubiri sasa yale mahiti yako, twende tukasumbue pale trending namba 1. Mwingine ameandika I need your latest songs man. Huyu mwingine ameandika jamani jamani Aslay, roho yangu imefarijika sana kukuona umerejea tena, Mungu akubariki sana, nasubiri kazi yako mpya. Huyu mwingine ameandika wengine tumehuzunika sana kwa nini upotee ghafla, kumbe ni mtu mmoja ambaye huna show show kama wengine, na siku zote adui hupigwa kwa ukimya, na kubali Aslay. So hizo ni baadhi tu ya comments za watu ambao wamefurahi ama wanaendelea kupata moyo mashabiki zake kutokana na hiki ambacho amekiandika Aslay, akisema kwamba swala la ndoto zake kutimia ni swala la muda tu na haitachukua muda mrefu sana. Anyway, tusubiri hicho ambacho amewaandalia mashabiki zake, kwanza kazi zake kwanza kutoka chini ya Rockstar Africa, lakini pia studio yake mpya ambayo ameitambulisha, nadhani itatengeneza hits nyingi sana za kwake na za wasanii wengine ambao pengine watapenda kwenda kurekod hapo studio kwake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.